Mimi nitampa milioni 6,500,000 aje watengenezee hili lambo. Na wazo la kutafakari namna ya wananchi wa Kowaki kupata sekondari kwenye eneo lenu. Mlikuwa na wazo tu. Na mimi kwa kupigilia msumari, kwa kutambua umbali mliokuwa nao, watoto wanakwenda kusoma kule Musa Akasha ni umbali mrefu, wengine inawezekana wakawa wanasoma Nyatorogo, mnajua kwa namna wanapokwenda, lakini kwa umbali wa kilomita zisizopungua 10 mliniomba kama nafasi ya mbunge nione namna ya kuwasaidia kuanza ujenzi wa sekondari. Nakumbuka wakati huo tulitembea tukawa tuna mawazo mawili matatu eneo hili na eneo fulani yale majengo ya zamani, tukaenda tukakagua yote mawili, lakini mwishoni tukakubaliana ni vyema tukaanza eneo jipya kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Lakini mara pili nilikuja wakati mkiwa mmeyajenga haya majengo nilosimama, tukiwa hatua ya msingi, na wakati huo nikawa tayari nimekwisha wapa milioni 3 kutoka kwenye mfuko wa jimbo kama sehemu ya kuwaanzishia na kuwatia nguvu. Mtakumbuka fedha ile ilikuja kwa ajili ya ujenzi wa lambo, na ndio ilikuwa ahadi yangu eneo hili. Wakati napita kuomba kura, tunaomba kura za Chama cha Mapinduzi. Wakati ule hamkunipa wazo la sekondari na wala halikuwepo. Tulikuwa tuna wazo la lambo. Na mimi nikawiwa kwa sababu lambo lile linahudumia zaidi ya kata mbili. Nikaona ni vyema kweli tulifufue lile lambo. Kwa bahati nzuri ile fedha nilotoa milioni 3 ikawa haitoshi kulingana na gharama mliokuwa mmepewa milioni 16. Fedha ile ikatakiwa irudi halmashauri. Sasa mlipokuja na wazo la sekondari, nikasema fedha ile kwa kuwa nimeitoa mimi, hapana, sioni sababu ya kurudi. Kwa utaratibu ilipatwa nitoe fedha ile kama sehemu ya kuwaunga na kuwashika mkono mkiwa mmeanza. Lakini mimi nikasema ili kuwatia moyo wananchi wa Kowaki wajue kweli mbunge yuko na nyinyi, nikaruhusu fedha ile ili ianze kama sehemu ya kuwashika mkono kuanza ujenzi wa sekondari. Kwa wakati nakuja mkiwa level ya msingi nilifarijika sana. Nikasema angalau kweli wananchi sasa wameanzisha wazo kwenye ziara yangu ya kwanza, nimekuja ziara ya pili tunaanza ujenzi, na sasa leo nimerudi tena mara ya tatu, mmefika kiwango hiki. Ndio maana nasema niwashukuru sana ndugu zangu wananchi, lakini pia niwashukuru na wadau wale ambao wamechangia walioko nje ya Kowaki. Lakini tatu, nichukue nafasi kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ameendelea kutoa fedha za miradi ya maendeleo kwenye wilaya ya Rorya. Nyinyi wote kata hii ni mashahidi na sio eneo lenu peke yake. Huwa ni nadra sana shule ambayo inaanza madarasa yakiwa ya namna hii, mama kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi. Lakini leo tunazungumza tuna milioni 64, na nadhani ni watu wa kwanza kupewa fedha ile ambao kwenye shule isiyokuwa na usajili wala shule sio shule shikizi, lakini amewiwa akaona wape fedha watu wa Kowaki, kinyume kabisa na maeneo mengine yanayofanyika. Kwa upendo wake leo sasa mnajengewa madarasa mawili na ofisi katikati. Naamini haya ni mapendo na mwendelezo mzuri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo amekuwa akifanya kwenye maeneo haya. Mto ule hatukuwa na budget, hatukuwa na fungu wakati ule. Nilipokuja kuhani kusiba ule kutafuta ndugu zetu waliokuwa wamepotea ndani ya maji, tulikuja wote tunatapatapa. Hatukuwa na budget ya ujenzi wa daraja eneo lile, wala hatukuwa na budget ya ujenzi wa kivuko. Mbunge wenu nikalia na nyinyi, na nyinyi mkaniambia, Mheshimiwa mbunge, hii haiwezekani, kila mwaka tunazika ndugu yetu. Haijawahi kuvuka miaka miwili hapa hatujazika. Imefika hatua sasa wakina mama wajawazito, wakina mama wagonjwa wanapovuka eneo hili kutoka ng'ambo ya pili kuja kwa watu hospitali, uhakika na uhalali wa usalama wao kwenye mto huu haupo. Tunafanyaje? Tutazika mpaka lini? Hamlioni hili? Kwa miaka 40 watu wa Kowaki mmekuwa mkiomba daraja lile. Miaka 60 ya uhuru mkuwa mkiomba mpate kivuko kwenye eneo lile. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kulia na nyinyi nikaenda nalo bungeni na niliwaambia siku hiyo na kwenda kulisema ndani ya bunge, na hakika mama atasikia na hakika wizara italifanyia kazi. Hatuna sababu ya kusubiri mwendelezo wa bajeti nyingine huku watu wanaendelea kupoteza maisha. Ikatafutwa fedha kwa namna ilivyotafutwa, ikapatikana fedha kwa namna ilivyopatikana, tukajenga kivuko pale zaidi ya milioni 174. Mungu ampe nguvu sana Mheshimiwa Rais, na tuendelee kumuombea ndugu zangu wananchi. Haya ni mambo machache ambayo naweza nikayataja yamefanyika kwa uharaka eneo letu. Mimi niseme kwamba ndugu zangu wananchi, yapo mambo mengi yanayofanyika kwenye kata hii.
Lakini lazima tutambue rais wetu ana miaka 3 peke yake. Bunge huyu ana miaka 3 peke yake. Hatuwezi kukamilisha changamoto zote tulizozikuta kwa miaka 40, tulizoishi nazo kwa miaka 60 ya uhuru. Ni lazima tutakwenda kulingana na vipaumbele kuhakikisha tunazipunguza ili wananchi mpate ahueni. Mfano, hamkuwa na shule, leo mnaelekea kupata sekondari. Hamkuwa na daraja, mmepata daraja pale maeneo mazuri. Hamkuwa na nyumba za walimu, Manyara pale ni mambo amepewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Kule Musa Akasha ukienda umepewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na maeneo mengine fedha imeendelea kuja, na hiyo ni kata hii peke yake. Mimi ushuhuda nilionao kama mbunge wenu kwenye wilaya hii, nikianza kutaja fedha ambazo rais ametupa kwenye maeneo zetu ni fedha nyingi sana kwa miaka yake 3.5. Sisi tunaendelea kumshukuru sana. Hamkuwa na mradi wa maji wakati nakuja kukagua hapa, pamoja na kwamba nimepata taarifa maji yale yanatoka kwa kusuasua, tawapa nafasi mniambie yanatokaje. Lakini hata hicho kianzio hicho cha kupata tenki kubwa maji kufika Kowaki haikuwepo. Nilipofanya ziara mara ya kwanza, kama mnakumbuka, nilipiga simu tukiwa pale hospitali, maji yalikuwa yanatoka pale kwenye kile kioski hayakuwa yanaridhisha. Tukakubaliana na meneja wa RUWASA, Kowaki ni mji mkubwa, lazima upate maji safi na salama. Nataka unijibu swali. Wananchi hawa kwa kushirikiana na mbunge Makala, tukipata milioni 6 na laki na tufanye milioni 6 na laki 5, kwa sababu usafiri unaweza kutusaidia pale pakaziba vizuri
300,000 kabisa.
Nikipata hiyo fedha, wananchi wakusikie. Kowaki oye, hebu tusaidie. Tukipata milioni 6 na laki 5 tukakukabidhi pale panazibika vizuri na lile lambo linatumika vizuri. Mimi nitampa milioni 6 na laki 5 aje watengenezee hili lambo. Kwa kuwa lambo hili linawasaidia watu wa kata ya Nyatorogo, linawasaidia pia watu wa kata ya Nyaburongo. Si mnakumbuka wakati ikiwa moja walikuwa wanakuja pale, lakini ukosefu wa lambo hili wananchi hawa wanahangaika. Kuna mzee mmoja jana anasema anahangaika kupeleka ng'ombe kunywesha mahali mbali kutoka eneo hili, na wakati mwingine ng'ombe wake wanaibiwa. Kukosekana kwa lambo hili pia wakati mwingine imesababisha pia wizi wa mifugo kwenye eneo hili, kwa sababu mtu anapeleka ng'ombe mbali ili baadaye aonyeshe huko huko, matokeo yake kule kwa sababu ni mbali, kuibiwa ng'ombe inakuwa ni rahisi sana. Na kwa kuwa mmeteseka kwa muda mrefu, mimi milioni 6 na laki 5 nitaitafuta mwenyewe, nitamkabidhi huyu bwana na nitaweka historia kwenu hapa watu wa Nyatorogo kama Kowaki. Kwenye lambo hilo milioni 6 na laki 5. Sasa brother, kwa kuwa ni mwajiriwa, nikimpa lisipofanyika vizuri, mara omera, usiweze ukanifahamisha mimi nikaja kunigwa na hawa watu.
Yaani mheshimiwa, iko hivi. Mimi umeniomba nijitolee kusimamia hiyo.
Asante sana.
Na nitaifanya kusimamia.
Asante.
Kuhusu swala la pesa watakaa nayo wenyewe.
Utakuwa unaomba unalipa unaomba mpaka inafikia milioni 6 na laki 5.
Kazi ya siku mbili.
Oh.
Kufanyika hiyo kazi hapo.
Asante.
Ukileta mashine.
CCM oye. Hata kama wana CCM, CCM oye. Mimi naitafuta hiyo fedha nitampa huyu bwana. Sasa nampa lini? Kowaki oye. Nampa lini? Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Sitaki niahidi jambo ambalo baadaye nitapita hapa mwambie mbunge wenu aliahidi kitu ambacho hakiwezekani. Sawa sawa. Mimi nitatafuta fedha ninakojua mwenyewe, iwe ni kwa wadau, iwe ni wapi, kabla ya tarehe 10 mwezi wa 8, kuanzia leo wiki 3 zijazo, nitampa huyu bwana milioni 6 na laki 5. Sasa hiyo fedha milioni 6 na laki 5 mtashauri ikae wapi? Yeye kama alivyosema asingependa atembee na fedha, wanatengeneza ndani ya siku 2, walipeni wale wakandarasi waondoke. Kama sivyo naweza mimi mwenyewe nikabaki nayo, akaleta mkandarasi site, akaziba pale, mkaenda wananchi na macho yenu mkajiridhisha kupitia viongozi, wakanaambia mheshimiwa kweli ameziba, nikampa fedha yake. Hofu yangu tu ni wakati wa kiangazi. Sasa akiziba akiondoka, mvua ikaja ikalifyatua likatoka na tumisha mlipa ameenda, imekaaje?
Mheshimiwa, iko hivi. Yaani pale tunatakiwa tutengeneze spillway.
Ndio.
Ile spillway iliyo imetengenezwa hapo awali inaonekana kama iko juu.
Ndio.
Kwa hiyo maji yalipokuja yakajaa, yakashindwa kutoka sehemu ambayo inapaswa yatokee, ndio likavunjika. Kwa hiyo kinachotakiwa
Ni kweli eh? Safi eh?
katika matengenezo, spillway pia itengenezwe.
Sawa.
Kusudi ikijaa kufika kwenye
Nimeona umeiandika hapo. Sina umeandika zote.
Kifika kwenye kimo chake cha kujaa, maji yaruhusiwe yatoke safely, yasivunje zile kuta na ukuta wa bwawa.
Sawa. Kowaki oye. Mimi naombeni nibebe hilo. Ni fedha yangu mwenyewe, najua naitafuta wapi.
Wala sitaki mchangishwe kwenye hilo swala la nyinyi, endeleeni kuchangishana haya. Mwenyekiti uliniomba hapa, ulichoniomba hapa wananchi watakusaidia, si ndio ndugu zangu? Au mnataka tena nitoe huku na huku mtaniua, si ndio? Pale mimi sitaki kuwachangisha, na mlikuwa mnatakiwa mchange milioni 16. Mimi natengenezea lambo, sawa sawa, ili angalau wajukuu wangu, na bahati nzuri dada yangu pia ameolewa kwa haki hapa, nyinyi hamjuagi tu, yuko hapa. Sitaki kusema familia aliyoolewa, nitakuja kusema 25 nikirudi kuomba kura, ili mnitazame kwa macho ya huruma. Sasa hivi siisemi, lakini kikubwa ni kwamba ninawatengenezea lile ili angalau watu wa Kowaki, watu wa Nyatorogo, na sisi tuondokane na hii adha ya lambo ambalo limekaa la muda mrefu. Na mimi kama kazi yangu kama mbunge ni kushughulika na changamoto.